Pengine tujalie matayarisho yenu hasa kiufundi, mmejipangaje kuelekea mechi hiyo na mnaitazama vipi mechi yenyewe ambayo mnakutana na timu iko katika momentum ya ushindi michezo mitatu mfululizo?
Maandalizi yetu ni mazuri, ni mazuri. Tumemaliza zoezi la mwisho leo asubuhi, kwamba kila mtu mwenye anapewa nafasi kwa kipeo cha mechi ya kesho iko vizuri. Tukitazama mtu anacheza naye ni timu nzuri, tukitazama mechi kisi wameanza ligi mechi tatu za mwanzo walizi manage vizuri, sisi sio vizuri sana, lakini na imani kwamba tunaamini level ya mechi kubwa na ni mechi kubwa kweli. Tunajua aina ya mechi tunacheza kesho na imani kwamba tutafanya mechi nzuri.
Tarajia mabadiliko yoyote ya kiufundi kutokana na pengine game approach ama kukosekana kwa wachezaji kutokana na sababu tofauti tofauti?
Wachezaji wote wenye wanahitajika wapo kwenye plani ya kesho. Matarajio yako tu ni kwamba plani ni nzuri, ni nzuri ya kutafuta ushindi na imani kwamba mwisho wa siku tunahitaji ushindi tuwe vizuri kama wengine.
Mmewajenga kisaikolojia, maana pamoja na kufundisha kimbinu na ufundi, lakini kisaikolojia wanatakiwa waandaliwe ili waingie kitofauti katika mchezo huo mgumu.
Kila kitu kiko vizuri, tukisema kwa tunatoka huko nyuma na kwa tunakwenda leo, na imani kwamba kila kitu kiko vizuri. Tukisema tumecheza mechi ya kimataifa huko nyuma na tunakwenda mechi ya Yanga, tunajua kama ni Yanga timu kubwa, timu nzuri, wana msimamo mzuri kwenye ligi. Ni kwamba tunahitaji kuweka kila kitu vizuri ili kutaka tupate matokeo. Sasa kwa sisi ni fursa kubwa kwa sisi kuona tunafika mechi ya Yanga inakuwa kama wiki ya 4, na imani kama kesho kila kitu kitakuwa kizuri.
Sawa, mwalimu, pengine kuna ugumu gani kucheza na timu ambayo ina lizimu ya kupata matokeo ya ushindi katika michezo yake yote ya ligi? Yaani ugumu kwa kucheza na timu ambayo inapata matokeo katika michezo yake yote ya ligi.
Kikubwa tu ni kwamba sio swali la matokeo. Ukitazama tu mechi ya Yanga huwa kwenye historia kwanza Azam na Yanga ni mechi kubwa. Sasa kila mtu anakuwa anabadilika hata kwenye kuishi kambini, kila kitu kinabadilika, hakuna vurugu hata kambini, tofauti na mechi zingine. Sasa ukitazama hiyo situation inakuja kama kabla ya mechi kambini, unaona kweli tunakwenda kwenye aina gani ya mechi. Kama mechi ya kesho ni tunajua kama ni level kubwa na kuna style ya kwenda kwenye mechi kubwa.
Na mchezo wa mwisho mlishinda nyie bao 1-0 na Prince Dube. Tutegemee kesho Prince Dube akiwepo uwanjani, kwa sababu tuna taarifa kwamba amepona majeraha yake.
Mechi ya kesho ukweli Dube hayumo. Dube hayumo, ameshaanza mazoezi lakini bado angali mazoezi ya binafsi peke yake. Sasa hawezi kuwa kwenye mechi ya kesho na sio karibu kwenda kurudi uwanjani. Sasa hatuwezi kuchukua mtu tumwandae kwenye mechi moja tumpoteze ligi nzima. Sasa tunampa time ya kupumzika vizuri, ajiandae ili arudi kama Dube tunajua, ila wengine wenye watapewa nafasi kesho na imani kwamba wataziba nafasi yake.
Mwalimu, tutarajie uwepo wa wachezaji kama Agrey Morris pamoja na Sure Boy, lakini pia Hamdi Hassan.
Kwa kweli na wenyewe hawezi kuwepo kwa mechi ya kesho. Hali yao haijawa nzuri mpaka leo. Ni hali kwa kwenye hatua ya uongozi, sio sisi kama watu wa benchi. Sasa siwezi kuzungumza kama wapo, ni kama sababu kundi tunafanya mazoezi wala hawajaruhusiwa kurudi. Sasa kwa mechi ya kesho hakuna matawaona uwanjani.
Mwalimu, kwa kosa wachezaji kama hao wazoefu katika mchezo wa kesho, hakutakuwa na pengo lolote ikiwa mwenyewe umesema kwamba mechi kama hii kila kitu kinabadilika, kambi hubadilika na mechi inakuwa na tension kubwa?
Sio mara ya kwanza Azam inacheza mechi ya Simba au ya Yanga au majina hakuna. Sasa inafikia kama msimu huu tumeanza ligi hatuwaoni uwanjani sasa mpaka sasa hatuwezi kuhesabu watu wenye wamo, wale wenye wapo na tunawaandaa kuchukua level ya mechi kama ya Yanga. Kwa kweli hakuna hofu hata moja, wenye wapo watafanya kazi nzuri.
Sawa, mwalimu, ukitazama msimu huu namna mlivyoanza na msimu uliopita kuna utofauti. Ligi ya msimu huu ina utofauti gani na namna ambavyo mmecheza michezo yenu tatu, kuna ugumu kiasi gani?
Ukitizama tu kwa ufupi, ligi ya msimu tuliomaliza na huyu ni tofauti. Kwanza kwa jinsi timu ziliandaliwa ni tofauti. Kuna kitu kimeongezeka kikubwa kwenye ligi. Swala la bonus kwenye ligi limebadilisha kila kitu. Sasa inakuwa kila timu inabadilika kwenye kutokana na hatua tumefikia. Sasa msimu uliopita kweli tumeanza vizuri, ila sio kama msimu huyu. Sasa ni kwamba tu hizi misimu miwili iko tofauti. Msimu uliopita na huyu kuna tofauti mkubwa sana. Sasa kila mtu anajaribu kuseti kwenye hatua tumefikia. Sasa na sisi lazima tuendane na hatua tumefikia, kila mtu anako vizuri, na imani kwamba mechi ya kesho itakuwa inaonyesha njia tunataka kuchukua.
Naona mkiafikia malengo yenu,
Malengo bado mapema, ligi ni mpaka mechi 30, tunaenda kwenye wiki ya 4. Sasa tuzungumzia kama malengo yanaharibika leo. Sasa bado mpaka mechi ya mwisho huwa tunasema sisi kawaida yetu tunakata tamaa mpaka mechi ya mwisho. Kama tujafikia mwisho tunasema malengo bado yapo kwenye mstari, na imani kwamba mwisho wa siku tutafikia malengo yetu.
na malengo ni ubingwa.
Yes, kawaida timu kama Azam haiwezi kuwa na malengo mengine, lazima timu kama Azam na uwezo wa Azam FC ni kutafuta ubingwa Nyumbani. Asante.